Usalama unatarajiwa kuimarika hata zaidi katika eneo la Aldina, eneo bunge la Jomvu, baada ya kufunguliwa kwa kituo kipya cha polisi. Akizungumza katika hafla hiyo, DCC wa Jomvu Dolphine Okondo amewahimiza wakazi kushirikiana na idara ya usalama ili kupunguza magenge ya vijana. Okondo amewataka wazazi kuwatunza watoto wao, akisema punde mtoto akishikwa kwa makosa, mzazi pia atachukuliwa hatua.
Kwa hivyo yangu ni machache, Mheshimiwa, ni kushukuru through national government for this facility. It will go a long way in serving the people of Aldina. Jambo ningependa ni kuomba structures zetu za mashinani, community policing, nyumba kumi, village elders, tafadhali mfanye kazi kwa ushirikiano wa karibu ili hii stesheni iweze kuhudumia wananchi vizuri. Jambo lingine ni mambo ya juvenile gangs. I know there is an issue of juvenile gangs, but we are on top of it. So Mheshimiwa, with the Aldina now being open, I think we are going to tame some of those issues. Na wazazi, tukishika mtoto chini ya miaka 18, na wewe pia tutakukamata, tutakupatia sehemu yako. Talk to your children. Issues to do with the drugs, mambo ya bangi, the three names that I have. Kuna watu watatu sugu tayari nimepata hayo majina, so I've put them on notice. Asanteni sana.
Kwa upande wake, mbunge wa Jomvu Badi Twalib amewataka maafisa wa usalama waliotumwa kuhudumu katika kituo hicho kuzingatia sheria badala ya kuhangaisha wakazi. Badi pia amewataka vijana kuzingatia sheria na kupunguza uhalifu katika eneo hilo.
Ule utovu wa usalama ambao ulikuwa mwanzo, Allidina hivi sasa imepiga hatua kitambo cha kuwa nikiwa mjumbe, singependa wakati wowote police station hii badala ya kuwa huduma, singependa hata dakika moja police station hii iwe ni kinyanyaso cha vijana wangu ndani ya Allidina hapa hivi. Mimi ambao nasema. Haya, Badi hoye! Badi hoye! Nasema tumejenga kituo hichi ili iwe kitatoa huduma. Tulitoka kwenye police force, sasa tuko kwenye police service. Lakini lazima katika mambo haya, macha sikuwa nasema vijana musisumbuliwe, lakini in reciprocation pia nyinyi vijana musivunje sheria. Sijui tukubaliana mimi maneno ambayo nasema. Nyinyi ni lazima muwe munathibiti, kwa sababu Allidina hii kutoka juu mpaka chini, nyinyi vijana nyote mama zenu wako hapa, ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo mna jukumu la kulinda mama zenu katika mambo yote ambayo tutafanya. Mna jukumu la kusaidiana na polisi, badala nyinyi kuwa wahalifu hapa, muwe kazi yenu ni kuzuia wahalifu wa nje wasiingie hapa, ili mama zenu waishi kwa njia ambayo itakuwa ni sawa sawa.
Akizungumza katika shule ya Badi Twalib, Badi ameahidi kushughulikia miundo msingi katika shule hiyo ikiwemo kuongeza madarasa.
Kuna vitu vimeweza kuprotrude kizungu, zimejitokeza kule juu. Ina maana kuna majengo juu tutakana tupeleke, na kule pia hali kadhalika, na kule pia hali kadhalika. Lakini maadamu nimenunua basi Jomvu Girls, Miritini Complex, priority yangu ni ya kwanza ni madarasa niongeze, lakini ile iko kwa mpango wangu Badi Twalib Comprehensive School, mpaka ninunulie basi kwa watoto wetu hapa ndani ya hii Badi Twalib Comprehensive School.
Ali Vincent, Benvin TV.